Simamia Profile, na katika siku ya leo uko nami Uncle G na tunaenda kumzungumzia Bernard Camillus Membe. Bernard Camillus Membe alizaliwa tarehe 9 Novemba mwaka 1953 Rondo, Chiponda katika mkoa wa Lindi. Alikuwa ni mtoto wa pili katika watoto saba waliozaliwa katika familia ya mzee Camillus Anthony Ntachile na mama yake anaitwa Selina John Membe. Kwa kabila Bernard Membe ni Mwela, na kama ilivyo desturi ya Wamwela, mtoto anatumia jina la ukoo wa mama. Hivyo watoto wote saba wa familia hiyo ya mzee Camillus wamekuwa wanatumia jina la upande wa mama yao Selina, yani Membe. Mwaka 1962 mpaka mwaka 1968 elimu ya msingi ya Membe aliipata katika shule ya msingi Chiponda huko mkoani Lindi. 1969 mpaka 1972 elimu yake ya sekondari yani O-level alipata katika shule ya sekondari Namupa huko mkoani Lindi. 1973 mpaka 1974 elimu yake ya kidato cha tano na sita yani A-level alipata katika shule ya Itanga Sekondari huko mkoani Tabora. 1975 mpaka 1980 aliajiriwa serikalini ofisi ya Rais, na mnamo mwaka 1981 hadi mwaka 1984 alipata shahada ya kwanza katika tasnia ya sayansi katika masuala ya siasa na mahusiano ya kimataifa, Bachelor Political Science and International Relations. Mwaka 1985 mpaka 1989 aliendelea na ajira yake ya serikalini katika ofisi ya Rais. Mwaka 1990 mpaka 1992 alipata stashahada ya uchumi, mahusiano ya kimataifa na sheria za kimataifa, yani Masters Economics, International Relations and International Law. 1993 hadi 1994 alirudi serikalini kuendelea na kazi kama mchambuzi wa mambo ya ulinzi na usalama. Kati ya mwaka 1975 na 1976 ndugu Bernard Membe alijiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa yani JKT kambi ya Oljoro Arusha. Hii ni kwa mujibu wa sheria ambapo vijana wote waliohitimu kidato cha sita walitakiwa kujiunga na mafunzo ya jeshi kwa muda wa mwaka mmoja. Baada ya kuhitimu mafunzo hayo ya jeshi, ndugu Membe aliajiriwa katika ofisi ya Rais Utawala Bora. Mwaka 1978 ndugu Membe alipata mafunzo ya sheria za jinai na usalama wa nchi nchini Uingereza. Aidha, mwaka 1980 ndugu Membe alipata mafunzo ya siasa katika chuo cha Chama cha Mapinduzi yani CCM Kivukoni, Dar es Salaam. Mwaka 1986 ndugu Membe alifunga ndoa takatifu na Dorcas Richard Masanche katika parokia ya Mtakatifu Joseph, Dar es Salaam. Ndugu Membe na mama Dorcas wamejaliwa kupata watoto watatu, Cecilia, Richard na Dennis. Ndugu Membe ametumikia nafasi mbalimbali ikiwemo kamanda wa vijana wa mkoa wa Lindi, mjumbe wa kamati kuu ya taifa na katibu wa sekretarieti ya siasa na uhusiano wa kimataifa. Mwaka 2000 aliingia bungeni baada ya kuchaguliwa na wananchi wa jimbo la Mtama kuwawakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Licha ya uchanga wake bungeni akiwa kama mbunge wa kawaida backbencher, Bernard Membe alikuwa mchangiaji mkubwa wa mijadala inayohusu amani, ulinzi na usalama pamoja na utawala bora. Mwaka 2005 Bernard Membe alichaguliwa tena na wananchi wa jimbo la Mtama kuwawakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tofauti na kipindi cha nyuma, Bernard Membe alianza muhula wa pili wa ubunge Januari 2006 kama front bencher. Baada ya kuteuliwa na Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani, Baada ya kuteuliwa na Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani kufuatia mabadiliko ya baraza la mawaziri mnamo mwezi Oktoba 2006, Bernard Membe alihamishwa Wizara na kuwa naibu waziri katika Wizara ya Nishati na Madini, moja ya wizara ngumu na nyeti kwa taifa. Hata hivyo, miezi michache baadaye, yaani Januari 2007, Rais Jakaya Mrisho Kikwete alimteua Bernard Membe kuwa waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa kimataifa baada ya aliyekuwa anashikilia wadhifa huo Dr. Asha Rose Migiro kuteuliwa na katibu mkuu wa Baraza la Umoja wa Kimataifa na kuwa naibu katibu mkuu wa baraza hilo. Bernard Membe alihudumu katika nafasi hiyo ya waziri wa mambo ya nje na uhusiano wa kimataifa tangu 2007 hadi mwaka 2015, akiwa ni Mtanzania wa pili kushikilia wadhifa huo kwa miaka mingi mfululizo, akitanguliwa na Rais Jakaya Kikwete ambaye alihudumu katika wizara hiyo kwa miaka 10 mfululizo. Bernard Membe ameongoza Wizara ya Mambo ya Nje na Uhusiano wa Kimataifa kipindi ambacho Tanzania na dunia kwa ujumla ilikaribiwa na changamoto kubwa katika mambo mbalimbali yanayohusiana na ulinzi na usalama, uchumi na ajira, hasa kwa vijana. Changamoto hizo zimepelekea hali ya amani kwa ujumla kutetereka katika maeneo mengine ya dunia. Hata hivyo, chini ya uongozi wa Bernard Membe, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, Tanzania imeendelea kuwa mtetezi na mshirika mkubwa wa ulinzi na usalama ndani ya ukanda wa Afrika na dunia. Tanzania imeshiriki kuleta amani katika nchi za maziwa makuu, yani DRC, Burundi, Malawi, lakini pia Tanzania imeshiriki utatuzi wa migogoro ya kisiasa katika nchi za Komoro, Madagascar na Sudani ya Kusini. Aidha, Tanzania imekuwa mshiriki mzuri katika kuchangia vikosi vya kulinda amani katika mataifa ambayo yalipata machafuko ya kisiasa. Bernard Membe amesimamia vema utekelezaji wa sera ya diplomasia ya uchumi ili kuwezesha Tanzania kufanya mageuzi ya kiuchumi na kijamii na kuinua hali za wananchi wake. Katika kipindi chake, nchi imeshuhudia uwekezaji mkubwa katika eneo la viwanda, gesi, makaa ya mawe, kilimo na utalii. Lakini pia chini ya uongozi wake ndugu Bernard Membe, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa ilipata tuzo ya utendaji bora iliyotolewa na sekta binafsi kwa kutambua mchango mkubwa wa wizara katika kukuza sekta binafsi Tanzania. Katika kipindi chake, Tanzania imefanikiwa kuipaisha diplomasia yake katika jumuiya ya kimataifa kwa kutembelewa na viongozi mbalimbali mashuhuri kama marais George W. Bush na Barack Obama wote wa Marekani, Xi Jinping wa Uchina, Joachim wa Ujerumani, Jacob Zuma wa Afrika Kusini, Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta wote wa Kenya, Paul Kagame wa Rwanda, Pierre Nkurunziza wa Burundi, Joseph Kabila wa DRC, Filipe Nyusi wa Msumbiji, mwana wa mfalme Malkia wa Uingereza na mwana wa mfalme wa Japan. Pia chini ya uongozi wake ndugu Bernard Membe, Tanzania imefanikiwa kupanua wigo wa mahusiano yake kimataifa kwa kufungua balozi mpya katika nchi za Malaysia, Brazil, Komoro, Oman, Umoja wa Falme za Kiarabu na Kuwait. Aidha, wizara imefanikiwa kufungua upya ubalozi wa Tanzania The Hague, Uholanzi, uliofungwa mwaka 1994. Kadhalika balozi mpya za Brazil, Oman, Uturuki, Kuwait, Qatar, Umoja wa Falme za Kiarabu yaani UAE na Namibia zilizofungwa hapa nchini. Kwa kutambua mchango wake katika kurejesha hali ya amani na utulivu katika visiwa vya Komoro mwaka 2008, Bernard Membe alikuwa miongoni mwa Watanzania waliotunukiwa nishani ya Operation Demokrasia Komoro na Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Bernard Membe ana uzoefu wa nyadhifa mbalimbali kama ambavyo naweza kukusomea hapa: mjumbe wa Baraza la Mawaziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri wa Mambo ya Nje na Umoja wa Afrika, Addis Ababa, Ethiopia, mkuu wa waangalizi wa uchaguzi mkuu wa Zimbabwe kutokana na muungano wa nchi za ukanda wa Afrika Kusini yani SADC, katibu wa Sekretarieti ya Siasa na Uhusiano wa Kimataifa CCM, mjumbe wa Kamati Kuu ya CCM Taifa, mjumbe wa Mkutano Mkuu wa CCM Taifa, mwenyekiti la Baraza la Mawaziri Jumuiya ya Madola Commonwealth.
Mwenyekiti la Baraza la Mawaziri wa Mambo ya Nje na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Amekuwa mjumbe wa kamati za usuluhishi katika migogoro kwenye nchi za Sudani ya Kusini, Madagascar na katika mzozo wa mpaka kati ya Tanzania na Malawi. Pia Tanzania imefanikiwa kushiriki katika zoezi la uangalizi wa chaguzi kwa niaba ya SADC katika nchi za Zambia, Zimbabwe, Madagascar, Kenya, Komoro na Afrika ya Kusini. Hata hivyo, tarehe 28 Februari mwaka 2020, Bernard Membe alitangazwa kuvuliwa wanachama na katibu wa uenezi na itikadi wa CCM ndugu Humphrey Polepole kwa kipindi hicho. Lakini baadaye alijiunga na chama cha ACT Wazalendo ambapo alipewa nafasi ya kugombea urais kupitia tiketi ya chama hicho, lakini baadaye akawa amejiengua kutoka katika chama hicho. Mpaka hapa tumefika mwisho wa Simamia Profile katika siku ya leo ambapo tumemzungumzia Bernard Camillus Membe. Endelea kufuatilia Simamia TV na simamia.com na jina langu ni Anko G.